Aya bana, ni time ya Deep Room na sisi leo tunataka tuzungumze juu ya urafiki lakini pia mahusiano.
Yes, sir.
Mapenzi na mahusiano.
Umeshaelewa? Na kwa sababu hapa Shoni ni mtu mzuri wa kutupa experience juu ya urafiki, tutamwomba atuambie.
Ni bora tusomee kidogo tu, utuambie tusikie.
Leo kwenye Deep Room the statement is: kipi kinachoumiza zaidi, betrayal ya rafiki yako au mpenzi wako? Na je, uhusiano baina yenu unaweza kuwa ukaendelea kuwa kawaida?
Ni nini kinaumiza zaidi jamani wasikilizaji? Kusalitiwa na rafiki yako au kusalitiwa na mpenzi? Chai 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 chai. Sasa labda mimi nijibu hapo wa kwanza, labda naona mnakaa mnanikodolea macho. Mimi ninachukua urafiki very serious yani. Mimi na katika watu ambao nimechagua kuwa marafiki zangu, yani mimi mwenyewe nikasema kwamba oh, I want this person to be my friend. Ni kwamba nimekaa chini, nimefikiria, nimezingatia, mnanifurahisha, tunaweza kuzungumza hata kama tukikasirishana kuna namna ya kuaddress. Kwa mimi kiukweli nachukuaga urafiki na nafanya hivi kwa uzito mkubwa sana. So nadhani kwangu mimi usaliti wa rafiki utaniuma zaidi ukikompare na usaliti wa mpenzi. Kwa sababu kama mimi nimekuwa kwenye mahusiano tofauti tofauti, and you know sometimes it's not good ku expect vitu vibaya, lakini it's always good to be ready. Kwa hata kama ikitokea namna fulani hapa mpenzi wangu amenisaliti namna fulani, I was ready, lakini it's disappointing still. So kama naombea mabaya, lakini ninajitayarisha kwa mabaya ambayo anaweza katokea. Lakini kwa rafiki yangu siwezi nikawa nimejitayarisha kwamba rafiki yangu anaweza akanisaliti, anaweza akanisaliti.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi nikajitayarisha namna hiyo. Kwa nadhani kabisa ambacho kitaniumiza zaidi ni usaliti wa rafiki, na sidhani kama tutaweza kuendelea kama umenisaliti kwa kiasi cha kuniumiza kama ni rafiki yangu.
Mimi na swali moja ambalo linaweza likadetermine hicho kitu. Will you snitch your best friend or go jail for life?
Oh, what?
Will I snitch on my best friend or go jail for life?
Yes.
Eee. Kama makosa yake bwana, mimi siwezi nikabeba makosa ya mtu bwana, the hell?
Will you snitch your best friend?
No. I will snitch. I'm not gonna go to jail for life.
Okay. Will you snitch your boyfriend or jail?
I will snitch.
Or
Yes.
I will snitch easily.
Huyu.
I'm not about to go to jail for life
Okay, let's go.
Yeah.
for a person.
Mimi. Mimi, no, not for anybody.
Yani sidhani hata mimi kwa kweli sidhani kama ni mtu yoyote jamani.
Labda my
Kuna maisha yangu yaende tu hivyo kwa sababu ya makosa yako wewe. I don't know, babes.
yeah, kama wewe ndo una makosa
Will you snitch? You understand?
Sijui
Snitch your best friend or go
when I'm interrogated, si ndio? So
when I'm yani unless yani ni ile kwamba
Not interrogated, bro.
ni sasa wakati una snitch si you are being interrogated.
sasa wamegundua wewe ndo unajua, sasa snitch or go to jail. Interrogation hiyo, chief.
Hey, sasa interrogation is like kama vile labda wanakuattack kama wamekuweka. No, it's just like wewe kaa katikati pale.
Alright.
Uende huku au huku.
Siwezi nikachagua maisha bana. Maisha jela?
Jela, sasa nikachagua jela, chief.
No, babes.
Okay, so snitch your best friend or your boyfriend.
I don't think that counts as whether you are loyal to your friends or not.
Yeah.
What counts whether you're loyal to your friends is whether you stick to them when they need to be stuck by. Mimi kwa kweli masuala mimi honestly kama nilivyosema mmesikia wasikilizaji bana.
Yeah.
Yeah.
I agree with Laura kwa sababu utegemee rafiki yako akusaliti. Yani it's so, yani rafiki yako akikusaliti inakuwa by shock.
Surprise, anyway.
Like what?
Kwa hiyo unategemea girlfriend wako kukusaliti?
Yani in back of my head inaweza katokea kwa sababu you're in a relationship.
Kwani urafiki haiwezi kutokea?
Na cheating it's not, inawezekana lakini it's not
Inaweza ikatokea.
Why isiwe huko afu huku isiwe, au yoyote pande zote sawa?
common.
Kwa nini kwa urafiki inakuwa ngumu kwa mwanamke?
Mimi kumbuka naongelea on my perspective, point of view yangu. Mimi sitegemei rafiki yangu kunisaliti kiivo. Maana mimi marafiki zangu wanakuwa very very good people. Na mpaka anakusaliti inakuwa inaleta questions, kwa nini amefanya hivyo? What brought him or her to do that situation, au to do that deed or whatever it is. Na mimi naona kwamba rafiki akikusaliti inauma zaidi kuliko mpenzi. Maana back, yani, yani in the back of the head unategemea mpenzi wako kusaliti mara nyingi. Ndio maana pia ukitegemea kitu kinatokea. Kwa hiyo sijui inakuwaje, yani formula hamna.
Yani sio kwamba unategemea, lakini unakuwa tayari hata kama ikitokea. Sio kwamba unategemea, lakini unakuwa tayari tu ikitokea, yani da inaweza katokea.
Yeah, okay.
Unajua kabisa inaweza katokea, ikitokea fresh, you know?
Okay, kutegemea ni neno baya, si ndio?
Cause yeah, because kama unategemea it's like you depend on it to happen, you know?
Yeah, okay.
But ukijua kwamba akilini kwamba hii inaweza katokea, kwa hiyo unakaa na some form of, you know, field fulani hivi ambayo you're ready hata kama ikitokea fresh.
Yeah. Yeah.
Sasa mimi kwa my friend obviously sina hiyo guard.
Iyo, sina guard hiyo.
Yani hiyo guard niiweke ni kama yani niseme rafiki yangu wa miaka 12 tume argue kidogo, yani tumepishana mawazo Mara moja maishani mwetu. Yaani mara moja tukapishana mawazo, tukakaa chini tukazungumza kwamba hivi na hivi inatakiwa ifanyike, tusifanye hivi, sio vizuri. Alafu nisikie sasa hivi kanisaliti mimi, yani kafanya sijui vitu gani ambavyo vinaweza kunifanya mimi nijisikie vibaya sana. Sidhani kama yani hata ile unajua kuna friendship breakup, umeacha kuwa rafiki na mtu.
Oh, rafiki na mtu.
Lakini kama mlikuwa mmehold each other very close, sio kitu inaweza kukuuma sana, inakupa nako msongo wa mawazo.
Kwa sababu ulikuwa ushazoea ukifanya kitu unaongea na mtu fulani.
Yani ndo huyo, imagine sasa mimi kama nani wangu akifanya hivyo.
Yaani umezoea kufanya, yaani unaongea na rafiki yako. Yaani sasa ikiwa imepotea ghafla, yaani unaweza kuwa like, who am I trusting again sasa?
Ai, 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 ai. Yani da, hata ni sasa mimi nikifikia hapa naweza nikalia.
Sasa mimi niwaambie in reality kabisa, sawa hiyo kwenye level ya friendship na nini, lakini mimi nafikiri maybe mahusiano yanaweza kuuma zaidi kuliko urafiki. Kwa sababu urafiki unaweka tu trust.
Okay.
Si umeelewa? Kuna urafiki, kuna trust kubwa.
Yes. Yeah.
Kwenye mahusiano kuna feeling.
Yes.
Kubwa.
Si umeelewa? Ni vitu viwili ambavyo ni vikubwa, huwezi kusema kipi ni kipi, lakini kila kitu kinategemeana na mtu atakavyokuchukulia. Lakini mimi naamini feeling inaweza kukufanya ukaumia sana kuliko trust, kwa sababu it's a matter of unaacha kumwamini huyo mtu, unatafuta mtu mwingine ambaye unaanza kutengeneza trust kidogo kidogo.
Yes.
Lakini feeling ni pale ambapo feeling zako inabidi uzicut off kwa huyo mtu, uanze kutengeneza hisia kwa mtu mwingine, ama hizo hisia ziwe strong kwa mtu mwingine. Mimi nafikiri mahusiano yanaweza kafanya mtu kusalitiwa kwenye mahusiano na kusalitiwa na rafiki.
Iume zaidi.
Nafikiri mahusiano yanauma sana, kwa sababu
Swali limeenda, alafu?
mtu anakuwa ana hisia kubwa sana ule mtu, so anapopoteza zile hisia aanze kutafuta mtu mwingine mpaka kuweza kumwelewa. Nafikiri inaweza kuchukua muda mrefu sana.
Sasa mgenge nikuulize hapo. Sasa kama hapo umesema kwenye swali, labda wewe umesema mahusiano ndio masaliti nitakuumiza sasa hivi.
Yeah, mahusiano yanaweza yakamuumiza mtu zaidi.
Utaendelea kuwa na mahusiano na huyo mtu aliyokuumiza?
Hapana, hauwezi kuendelea. Lakini yani hauwezi kuendelea.
Yeah.
Lakini hata kwa rafiki pia, kama amekusaliti, unaweza usiendelee na huyo rafiki, ukatafuta rafiki mwingine, ama ukatafuta sehemu ambayo inaweza ikafanana na ile rafiki yako. Lakini kwenye mahusiano unaweza usipate mtu kama yule ambaye bwana.
Wewe umesalitiwa mara ngapi kwenye mahusiano?
Kwenye mahusiano, I can say once ambayo nime kwa sababu kusalitiwa ni ile ya kuthibitisha. Achana kusikia, achana kuambiwa.
Kwa umesalitiwa mara moja tu.
Mara moja hiyo ndo ambayo like proof kabisa, yani kwamba this nimehakikisha kwamba hapa nimesalitiwa. Achana zile hisia tu like instincts na nini, unakuwa kuwa insecurity na vitu kama vile hivyo, unakuwa unahisi amenisaliti, lakini sina uhakika na nimemwacha. Lakini ile saa ambayo nimesalitiwa hapa na nimegundua nimesalitiwa na yeye, ni mara moja.
Na umeona umesalitiwa ni mara moja.
Hivi?
Wewe umewahi kusalitiwa kwenye mapenzi, Sean?
Hapana.
Yeah.
Hapana.
Yeah, like, hivi mnaga lenyewe unasalitiwa na rafiki yako afu inapita miaka hata 7 au 5 afu mkutana au inapita labda tena sio miaka 7, inapita miaka 3 afu mjaongea afu mkutana hivi.
Okay.
Unajua, I can't, afu unaona like I kind of miss you, bro.
Yeah, ime kutokea mimi ya Nope. Nope, not for me.
Hata mimi haiko hivyo bro.
Haiko hivyo, eh?
Bye boy. Like
Haiko hivyo.
Ijaita
tutapishana like, yo, what's up, what's up? You good? You good.
Yaani mimi I'll be like okay, huko sawa, lakini kwamba kusema kumbuka
Basi. Yani, nimekumisa, I miss the old days. There is never anything like that coming out of my mouth. No.
okay.
labda bro, labda kama ni mahusiano kiukweli, mahusiano kwamba mchumba nini nilikuwa niko naye imepita miaka
Mahusiano. Yeah.
Ex wako, si ndio?
4 3, ex nikakutana naye kidogo mashallah.
Kwa nini mnapenda ma ex zenu, si ndio?
Mimi sipendi ma ex, sijasema napenda ma ex, lakini nikakutana naye ex wako ame kidogo
Aya, aba.
Mna rekindle kidogo, kuna vitu vya kuwazia back then.
kidogo mloganziwa kidogo pako vizuri.
Umeona nyie watu ni?
Sasa wewe na rafiki hapo hata sio namna hivyo.
Nyie ni watu wauni sana nyie watu.
Wewe una ex ndio maana huwezi ukarelate.
Ah, Texia muona sana kuniattack mimi.
Ni ukweli lakini tumebish ni uongo.
Amna. Asiaka
Una ex, una ex. Unaye huna.
sina ex. Sina ex.
So you can never experience rekindling with an ex. Babes.
Asa, why are you saying as if it's a trophy thing?
It's not a trophy thing.
Ehe.
It's a fact. Kwa sababu sisi tuna relate because we have exes. Wewe huna ex.
Kwamba unasema kurekindle na mtu ambaye umeachana naye.
Ni kwamba it's a feeling that we know. You don't know the feeling.
Mimi I don't need to know it.
No one says you need to know it. We're addressing that you don't know it.
Asa kwa nini unasema kwamba I need to know it?
No, no one says you need to know it.
Sasa
I'm addressing that you don't know it, so you can't relate.
I don't need to relate to it.
No, you have to relate to it to understand what we're feeling, what's happening here.
I don't need to know what you're feeling.
Okay, Sean. But yeah, jamani, mimi nadhani kwamba usaliti wa rafiki ni mzito zaidi. Watu hapa Mgenge amesema amesalitiwa mara moja.
Huyu Shona anaweza akajua kama amesalitiwa hajasalitiwa hajawahi kuwa kwenye mahusiano.
Wewe umesalitiwa mara ngapi?
Mara nyingi sana guys. Hebu nisije nikatukana. Mara nyingi sana guys.
Acha nikusaidie kuzima kabisa. Au Lorraine analia jamani. Wapenzi wasikilizaji, Lorraine analia na
Matusi ni mengi sana.
Yaani unajua kiasi kwamba
amesalitiwa mara nyingi sana na wanaume hawana huruma.
ndo unazoea. Ndio maana mimi nasema ni mimi rafiki yangu akinisaliti ndo nitaumia zaidi kwa sijai kusalitiwa na rafiki yangu. Yaani kulikuwa kuna marafiki nilikuwa nao sometime tukapishana hivyo, it did feel like betrayal to me walichonifanyia. Kwa hiyo nikachaga kuzungumza nao. Lakini haikuniuma kwa sababu sikuwachukuliaga kama marafiki zangu paseni, kwa sababu tu environment tuliopo ilibidi wao ndio wawe marafiki zangu. Lakini kwenye mahusiano nimesalitiwa mara nyingi sana kiasi kwamba sio kama nategemea, lakini nakuwa tayari. Mimi na enjoy sana mahusiano yangu. I love love, I love loving, lakini I'm always ready. Yaani ukinirushia bomb, I will not lose my mind yani.
Experience yako ya kwanza kusalitiwa ilikuwaje? How ulijisikiaje?
Oh yeah.
Mimi mamangu aliniogesha. Nilijisikia vibaya kiasi kwamba niliumwa vibaya sana. Na nilivyoumwa vibaya sana sikuweza kutembea. Hivyo yani sio kama migongo iliacha kufanya kazi, ni kwamba yani kwa sina damu enough in my body iende akilini.
You process.
Yani oya bro, mimi nilikuwa nalala sakafuni bafuni, mamangu ananiogesha.
Sasa
After that's when my mom realized I have a belly piercing. Hata kuweza kunimind, yani ameona nimetoboa kitovu hata hawezi kunimind tena mwanae, yani anaumwa. Mimi nimekufika hizo level, kwa hiyo niacheni kabisa kwenye masuala ya mapenzi yani.
Huyo mwamba alikuwa
Yule nikimkamata mimi.
Aya, naomba ujumbe mmoja kwake.
I hope you have a nice life. Yeah.
Bro, wewe una maisha marefu sana kama mwanamke ambaye umemuumiza bado nakuombea maisha mema.
Kuwa na maisha mema mwana.
I say.
Sasa nikanania at the end of the day ndio vitu kama hivyo vinatokea. No.
I say.
Mambo mengi sana, mambo ni mengi sana.
It's pain.
Yo, hold up, hold up, hold up.